Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru tena Allah na kila sana dakika tumshukuru kuweza kutufikishia na hii siku ya leo tena tukawa ni wenye kukutana katika hii majlisi ya khairi ya al-Imam al-Hussein bin Ali alayhi salam. Tuendelea na mihadhara yetu kwa taufiki yake Allah, na Mwenyezi Mungu ndiye atakaye kutujalia kuwa ni wenye kupata istifadhi, kufaidika na mihadhara kama hii, tuwe ni wenye kubadilika hizi nyoyo zetu. Na katika hizi siku zote ambazo kwamba tumehudhuria katika hii mihadhara, itakuwa ni aibu kubwa sana ikiwa hatutokuwa ni wenye kutukua mafunzo na kuweza kuyabeba yale ambayo kwamba tumezoyasikia. Kila kinachozungumzwa hakikutoka kwa mtu alokitunga yeye mwenyewe, bali kilitoka katika Qur'an al-Karim na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile zimetoka na historia ambazo kwamba zilikuwa ni za kikweli, si za kirongo. Endapo tukiwa tumehudhuria katika hii majlis, ni lazima tusiwe ni wenye kuona aibu kutotoka na funzo. Tujitahidini insha Allah tuwe tumefaidika. Na leo muhadhara wetu insha Allah tutaielezea dauri ya mwanamke katika Karbala. Kwa nini mwanamke? Kwa nini mwanamke? Ni kama mihadhara ya nyuma tuliweza kumwelezea mwanamke kiupana, na natumai mpaka muhadhara wa jana tuliweza kumgusa tena mwanamke kwa upande mwingine, na leo vile vile tutamuingilia mwanamke kwa upande wa tatu, ili tutafaidika kujijua sisi wanawake yale majukumu yetu au ule umuhimu wetu. Wakati wa nyuma tulishakuelezea kuwa wanawake walikuwa wakizikwa. Hata jana katika taaliq ilielezewa mwanamke alikuwa akizikwa, lakini Uislamu ukamtoa. Na vile vile tukaelezea kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alimpa kipaumbele mwanamke, atakatuambia kuwa al-ummu madrasa, huyu mama ndiye madrasa. Sasa sisi wanawake tuna dauri kubwa, yani jukumu kubwa katika hii jamii sisi tulioko leo. Wale wa wakati wa nyuma, wakati wa mitume na wakati wa maimamu, waliweza kujijua ule umuhimu wao hawa wanawake, na wakatukua dauri zao. Ni tofauti na sisi tulioko leo katika zama hizi. Sisi twajua dauri zetu ni gani, lakini hatutaki kuzibeba. Na pia kuna baadhi ya wenzetu pia wamgandamiza mwanamke mpaka leo. Katika sisi utaona mara nyingi mzazi Allah amemruzuku kupata watoto, Jinsia mbili, apata watoto wa kiume na apata watoto wa kike. Lakini utaona katika malezi kijana wa kiume apewa kipaumbele zaidi kushinda mwanamke. Hata katika elimu, mara nyingine utakuta mzazi akwambia huyu kijana mwanamke asome tu mpaka kufikia 8, kazi yake imeisha. Lakini mwanamume ndo ataka kupelekwa mpaka ma university. Vile vile tukiangalia katika masala ya upande wa dini, banati wetu wingi, banati wingi sana leo hawajui ahkamu za fiqhi, hawajui ilmu ya dini. Wanawake wingi sana, wasichana wamejikalia, hawajui fiqhi, na wazazi hawataki kuweza kujua hii dini. Mtoto kumsomesha ndiyo maisha yake, ndipo atakapokujua dauri yake. Tuambiwa kuwa mwanamke ni kitulizo cha mume. Ikiwa mafuatilia, kama kule kwetu mara nyingi huwa tufuatilia kwenda kwenye ofisi za kadhi kuangalia takwimu za mwaka, waliolewa ni wangapi na walioachana ni wangapi, yani ndoa ni ngapi na talaka ni ngapi. Utakuja kupata talaka ni nyingi kuliko ndoa. Saa hii utaozesha mtoto yalla yalla, akifika mwaka huyo ametoboa. Akifikisha mwaka mmoja huyo ametoboa. Kuna na wengine wanaendelea mashallah, alhamdulillah. Lakini watoto wetu leo wataozeshwa mwezi huu, baada ya miezi miwili mitatu kushatana, talaka zishatoka. Tulikaa jopo kuangalia tatizo la hawa vijana, ni kitu gani kinachosababisha mambo kama namna hii, ambapo utakuta mtoto mamake na babake wako takriban miaka 30, miaka 40 wameoana, lakini mtoto ashindwa kuishi na mume kwa miezi miwili. Tukaja tukapata kuwa mwanamke ambaye ni mke hana fiqhi ya ndoa, hajui majukumu yake kama mwanamke ni yapi kwa mume wake. Yeye mwanamke ajua majukumu ya mume, amepita dukani, ameona handbag mzuri, amwambia mume nipe pesa nikanunue handbag. Ameona buibui zuri, mtandio mzuri, kila kitu kizuri anachokiona, yajua mimi nimeolewa, sasa mume wangu ndo atanipa kila kitu. Lakini akisha kufikia pale au na mambo ni tofauti. Mwanamke huwa hataki tena kuketi kwa nyumba ya mume wake. Sasa lau kama alikuwa yuaijua fiqhi ya ndoa, msichana kama huyu angelijua haki yake yeye kwa mume wake ni gani. Je, mimi nikimwambia mume nifanyia hivi akinikatalia, mimi naweza kudai talaka? Je, mume akinifanyia hivi, mimi nina haki ya kutaka talaka? Akaijua ile fiqhi ya ndoa, angalizijua haki zake ni gani. Lakini cha kusikitisha sana, mamama ambao kwamba tuliamkuliwa ni madrasa, twashindwa hata kuwalea watoto wetu katika malezi ambayo kwamba ni ya kidini, kulingana na sisi wenyewe mamama hatujui dini, hatukusoma. Na utaona mama baada ya mtoto wake au binti yake kupata mume, kuna mama, sisemi mamama wote, kuna baadhi ya mamama, lakini percentage ni wingi, ampa fiqhi mwanawe ya ndoa, akimwambia haya mwanangu, wewe wendao kwa mume wako, lakini kuna vitu ni lazima uvijue. Hiyo ndo wapewa mafunzo mtoto msichana enda kuishi na mume wake. Ataambiwa mume akiteka wewe lia. Sisi kama wazazi, umekwisha kumwambia binti yako masala kama hayo, umemjengea imani gani ule mtoto katika moyo wake, kwamba mume wako akiteka wewe lia. Wengine watakwambia kuwa mwanangu, ukienda hoko nimekwambia, asikwambie sina. Mume asikwambie sina, kwa sababu waume ni warongo. Hayo ni mafunzo apewa nani? Kijana wa kike. Mwanamke atatoka pale kwa nyumba enda kuishi na mumewe, dauri yake amekwisha kujua mume hafai kumwambia sina, sababu ashaambiwa. Na wengine wamalizwa kabisa, waambiwa mwanangu, sha la mnazi. Nadhani twajua neno hili, sio? Neno la sha la mnazi hatujui. Akikupa mpe, akikupa mpe. Kwa lugha ya kileo mwambie kuwa wewe hupangwingwi. Huyo ni mama mwambia mwanawe. Yakizidi atamwambia sijashindwa kukupa wali na mtuzi wala kukuvesha, utarudi zako wapi? Hapa. Ambapo lau mwanamke au mama ilikuwa yuajua dauri yake, hata kukitokea ikhtilafu baina ya watoto wawili ambao wako kwenye ndoa, Allah keshatuambia tutukue hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Wakae wazazi wa upande huu, wakae na wazazi wa upande huu, waketi katikati, bibi na bwana, wawaike nini? Wawaike sulhu. Lakini mama, kama tulivyozungumza jana, kwa kuwa tuna imani sana na watoto wetu, tambia ndo zako huku, ndo zako huku, na tena tokana kila kitu chako, kila kitu chako je nacho huku, hakuna hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Sasa ukiangalia sisi wanawake twajizungukia, si wazazi si vijana, hatuna dauri yoyote katika majukumu yetu ya kimaisha na ya kimsingi. Lakini wanawake wale ambao kwamba walikuwa ni wa nyuma, tulitaja baadhi yao hapa na tuendelea kuwataja na tutawarudia kwa sababu wao ndo walikuwa wana saira mzuri, nyendo zao zilikuwa ni mzuri, walijua ile dauri yao kwa waume zao, kwa malezi yao watoto wao, hata kwa jamii na dini yao, walikuwa wajua dauri yao ni gani. Ndo tukaona kina Sayyidatina Khadija waliweza kujitolea kufuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila hali, na kuwapa moyo wale wanawake ambao kwamba wameingia katika Uislamu, wakawa wako pamoja, wazunguka zunguka pamoja, watembea tembea pamoja, kila mahala, kila kwenye shida wako pamoja. Tukirudi pia Bibi Fatima, ilikuwa hata babake Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda jihad, wakienda kupigana, yale majiraha ambao kwamba ameyapata Rasul sallallahu alaihi wasallam, utaona Bibi Fatima ndo alikuwa akiatibu majeraha kama yale, akisaidiana na mume wake Ali bin Abi Talib, wakimtibu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walikuwa wanawake kama hawa wajijua majukumu yao au dauri yao ni gani katika ile sehemu ambao kwamba wao wako, wakiathiri watu akhlaki zao, yani walikuwa watu wakivutiwa. Ndio hata jana tukazungumzia kuwa hawa wanawake walipo Imam Hussein alipotukua katika Karbala, ilikuwa ndio athari kubwa sana ya kuonesha wanawake kuwa wao wamedhalilishwa na wakaweza kuangusha utawala wa Yazid. Mwanamke katika Karbala hakubakia nyuma, kama tulivyoelezea jana, walitoka nisa kathirat, wanawake wengi sana walitoka. Kuna katika wanawake mmoja alikuwa hana hata mume, mume wake alikuwa amekufa katika vita vya Jamali. Alimfuata Sayyidina Ali bin Abi Talib, akauliwa huko na watoto wake. Aliposikia Al-Imam Al-Hussein yuwatoka wenda Karbala, tuangalieni ushujaa wa mwanamke. Hakufikiria kuwa Ahlul Bait Rasul hawa hawa walisababisha kifo cha mume wake na watoto wake wakauliwa katika vita vya Jamal. Akasema na mimi nitakwenda katika Karbala nifuate mtoto wa Ali, naye ni Hussein bin Ali. Sema na mimi nitamfuata hawa Ahlul Baiti, mume wangu alikwenda na wao, ameipata janna, na mimi pia leo nitakwenda na wao. Allahumma salli ala Muhammad. Mume wake alimwatia baadhi ya wirathi, vitu kidogo, akavikuza, akawa ana mali kidogo. Alikwenda kumwambia Imam Hussein, hii akiba yangu ambayo kwamba mimi niko nayo, mimi nimejitolelea kwa ajili ya kwenda Karbala. Akatoa mchango wake, akatoa msaada wake ili kusaidia, kwa sababu katika msafara kwatakikaniwa vitu vingi sana, kwatakikaniwa maji, chakula, kila kitu. Akatoa mali yake huyu mwanamke, akafuatana na kina al-Imam al-Hussein. Vile vile wanawake walitupwa dauri katika Karbala kuwashajiisha, yani kwa lugha ya leo tusema kuwapa morali waume zao katika Karbala. Yani wanaume ikiadia vita vimeanza, wao walikuwa wakiwashajiisha waume zao, tokeni mwenende mkapambane. Na baadhi yao walikiwaambia waume zao, Mwateni Husaini, tangulieni nyinyi. Maanake hata mkenda mkiuawa, Al-Imamu al-Husaini amebakia. Walikuwa wajua wao kwamba waume zao wamebashiriwa pepo. Hata kuna mwanamke alikiitwa Qamar binti Abd, huyu ndo alikuwa mwanamke wa kwanza kuuliwa katika uwanja wa Karbala katika wanawake, huyu ndo alikuwa ni wa kwanza. Huyu alimsindikiza mume wake. Al-Imamu al-Husaini akamrudisha, akamwambia Sayyida Zainab, mrudishe Qamar kwenye khaima. Sasa yeye hakutaka kumfuata mume wake kwa sababu yoyote, bali alikitaka kumfuata mume wake kumsaidia na kumshajiisha, kumpa nguvu ende akapambane kwenye uwanda wa vita. Al-Imam akamwambia Sayyida Zainab, mrudishe Qamar. Mume wake akatoka, akenda akapambana, akapigana, lakini akauawa. Damu yake ikatapakaa kiasi, mitanga ikamwingia. Iliporudishwa habari kwamba ashauliwa mume wake, hakuna aliyemzuia, hakuna aliyeweza kumzuia huyu mwanamke. Alitoka akenda mpaka ilipo maiti ya mume wake. Akienda akawa yuampangusa ile mitanga iliyotangamana na damu, kisha amwambia hani an laka bil janna, hani an laka bil janna, maanake congratulation kwa kuipata pepo. Akatukua ule upanga wa mume wake, naye akaamua kuingia katika uwanja kupambana. Jeshi la Yazidi lilishtuka sana, hawakuona haya, hawakuona aibu, hawakuona hata chembe ya imani kunena huyu ni mwanamke, watu watanena yeye, lakini walimzunguka wakanena tutapambana na yeye huyu mwanamke. Wakapambana na yeye na wao wakamuua. Al-Imamu al-Husaini baada kuwaona wamerudishwa na hali amekuwa washakuwa wafu, yale yale maneno ya mke alomwambia mumewe hani anlaka bil janna, Al-Imamu al-Husain pale pale na yeye akawaambia hani anlakuma fil janna, mumepongezwa kwa kuipata pepo. Hawa ni wanawake. Tukirudi dauri ya mwanamke katika Karbala, Sayyida Zainab, manake tukiwaelezea ni wingi, sababu walitoka wanawake wingi. Huyu Sayyida Zainab yeye ndo alikuwa ni kiongozi hasatan wa wote wa wanawake, na wote walikuwa ni mashujaa. Si kwamba tumewataja hawa baadhi ndo ni mashujaa, wote walikwenda pale wenyewe walikuwa wajijua wao ni mashujaa. Sayyida Zainab alikuwa yeye ndiye kiongozi katika uwanja wa Karbala. Alikuwa haogopi, kwa sababu hata askari wa Yazidi kama tulivyoelezea jana, walipoingia kutaka kuvamia mahaima ya wanawake, Sayyida Zainab aliwaambia hamuingii, ni uweni kama mwalivyomuua Husaini kisha ndo muingie hapa ndani. Ni uweni kama mwalivyomuua Husaini kisha ndio muingie ndani. Walivyotukuliwa mateka waenda kupelekwa kwa Yazid, Kila mahala walipokuwa wakisimamishwa, Sayyida Zainab alikuwa ana hutuba lazima atoe kwa wanawake wenzake. Na hutuba alikuwa akizitoa ilikuwa akiwapa uliwazi, yani akiwapumbaza na akiwaelezea wanawake kuwa haya msione twafanyiwa haya mkaona yatapita patupu, lakini sisi tuko hapa twafanya haya, lakini itakuwa ni faraja yetu kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watakuja watu ambao kwamba watakuja kutuokoa. Sayyida Zainab alikwenda kuambia mmoja katika askari wa Yazid, akamwambia, sisi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwatutoa hijab, hamuoni haya nyinyi, hamuna chembe ya huruma nyinyi. Akamtukana ule askari, akatoa upanga wake ataka kumkata. Sayyida Zainab amesimama kimbele mbele, amwambia nimalize, nimalize, lakini sikuogopi wewe. Lakini akazuiliwa, askari akazuiliwa na wenzake, akamwambia usimuue, kwa sababu walikuwa watakikaniwa wafike kwa Yazidi ili wende wakapambanishwe na Yazidi uso na mato, waonane, Yazidi apate kuzidi kuwatia yale matungu, waone kile kitwa cha al-Imamu al-Husaini kilichotukuliwa, Yazidi atakwenda kukifanya kitu gani? Lakini Sayyida Zainab alijua dauri yake katika Karbala, hata hilo halikumjalisha, lakini aliangalia yeye ni nani na Allah alimuumba akamleta hapa duniani kwa malengo gani, na hiki kitu ambacho kwamba leo wapambana nacho ni kitu gani. Walijua wao kwamba wapambana na kile kitu ambacho kwamba lau kikifanyika haki itasimama na batili itaanguka. Na katika sifa za Ahlul Baiti ni kusimamisha haki, kuiangusha batili. Ahlul Baiti hawana vita. Ahlul Baiti hawana kitu chochote wanachokitaka katika huu ulimwengu. Hawataki mali, hawataki sifa, hawataki kitu chochote. Wao walikuwa wataka dini ya Mwenyezi Mungu na nyendo za Mtume sallallahu alaihi wa sallam alizopewa na Mwenyezi Mungu ni hizi. Sasa wao ndo wataka tu zifanye nini? Ziendelee. Hawataki kitu chochote. Sisi wanawake, ikiwa katika dunia hii na malimwengu haya tulionayo sisi sahihi, tutapitia hizi saira, historia za hawa wanawake ambao kwamba walojitolelea kutukua majukumu yao, huu ulimwengu mzima utakuwa ni ulimwengu tamu, na utakuwa ni ulimwengu ambao kwamba hauna shaka shaka. Tutakwendani vizuri, tutapata malezi bora kwa watoto wetu, tutapata ndoa bora katika kwa waume zetu, hata pia tutapata maisha mazuri katika mji wetu. Lakini ikiwa tutatembea kwa fikra ambazo kwamba ni za kuigiza Wale tunawaona kwenye matelevision au kwenye movie mbalimbali, hakuna kitu ambacho kwamba sisi tutakachokipata. Allah ametuumba katika hii dunia, tuko hivi hivi na tutakuwa ni wenye kuondoka hivi hivi. Katika hii dunia hakuna kitu kimepatikana, na katika akhira pia hakuna kitu ambacho kwamba tutaweza kipata. Wanawake wa Ahlul Baiti walikosa dunia, dunia waliikosa, wakaishi maisha magumu, si ya kukosa wali na mtuzi. Waliishi maisha ya kutaka kumjua Mola wao, ambao kwamba haya sisi tuwazingatia ndo maisha magumu, maisha ya kumjua Allah, maisha na mke kujistiri twaona ni maisha magumu, ni mazito. Mwanamke kuistiri aona yeye amefinywa sana, amedhikika sana. Kuivaa hijabu ya Kiislamu sisi wanawake yani tuona tumebana vibaya sana. Sasa hapa twenda mbio, twenda mbio na maisha, na akhira hamna kitu. Waliweza kuipigania akhira, wakaona ugumu wa dunia, walijifunga na hii dunia wakaiona ni kama haina rangi. Wakiangalia jana ndo wakaiona ni kitu chenye starehe na ni kitu chenye kuishi milele. Kwa hiyo na sisi kama wanawake wa Kiislamu wenye sifa za Uislamu ambao kwamba ni wafuasi wa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ahlul Baiti wake Muhammad, manake katika ulimwengu mzima, iwe ni dhehebu lolote lile lililojaliwa kuwa, lakini Ahlul Baiti Rasul wapo na kila mmoja yuwajua wapo, uwe uwavo. Sasa ikiwa tutafungamana na hawa, tuateni ulimwengu, sisi tutakuwa minal faizin, na Allah atujalie tuweni minal faizin, asitujalie kuwa minal khasirina insha Allah. Elimu kwa mamama ni muhimu. Dauri kubwa ya mwanamke ni kuwa na ilmu, asome ilmu, hata kama ya dunia ataisoma, lakini na ya dini asiyate. Leo vijana wetu ni wachache sana ambao kwamba wameisoma ilmu ya dini, ni wachache sana, na hakuna aitakao, kwa sababu twaona ilmu ya dini haina thamani, lakini ilmu ya dini thamani yake itatukuza sisi vijana wa kike, na itaweza kutukuza sisi mamama wa kike kujua namna ya kuwajenga watoto wetu na akhira yao. Na vile vile tutajua katika ilmu ya dini kujijengea sisi wenyewe akhira yetu. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema katika hadithi yake, na ndo nitafungia inshallah muhadhara wangu hadithi kama hini. Ukumbuke wewe kama ni mama, ukumbuke wewe kama ni mama, basi ujue kuna kitu gani ambacho kwamba Mtume hapa amekwambia. Asema Mtume, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha. Mama ndo utakapokujua dauri yako ni gani, jukumu lako ni gani la kusomesha mtoto ilmu ya dini.
Idha mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalatha, mwanadamu anapokufa amali zake zote wazishakwisha. Kwa sababu kama waswali ushakufa, vipi utaswali? Hakuna swala. Kama wafunga ushakufa, hakuna thawabu tena ambao kwamba wewe utaipata ya wewe kwa kuwa wafunga. Na ile khairi yoyote ambayo kwamba wewe utaifanya, hata umetoka nyumbani umekuwa kwenye majlis, hii ni khairi. Allah humlipa mja anapotoka nyumbani kwake endao katika vikao vya khairi, ni katika basati nil janna, mabustani ya peponi hizi vikao. Lakini ukishakufa hauwezi tembea tena. Hata kukiwa kuna basati nil khairi, mabustani ya khairi, hauwezi fika, umekufa. Lakini kuna kitu ambacho kwamba kitafanya wewe thawabu zako au ajira yako iweze kuendelea hata kama umekufa, lakini wewe wapata thawabu huko kwenye kabri yako uliko, thawabu ya kufikia. Akasema ni ilmu yuntafau bihi, elimu ambayo kwamba itakuwa ni yenye kunufaisha jamii. Ukasoma, ukasomesha, wanafunzi wakaendelea na ile ilmu wakawa waisambaza. Yani ule mtu ambaye kwamba atakuwa yeye yuwafundisha watu na ile ilmu alionayo imetokana na sababu yako wewe kama mwalimu. Sasa ule mwalimu hata akiondoka duniani ile ilmu yake bado yaendelea. Kwa hiyo ile ilmu kila inapoendelea, wewe una ajira, thawabu yako waipata huko kaburini. Nyingine ni sadaqatun jaria. Sadaqatun jaria, tusisubiri kufa ndio kuambuliwe cha kuambuliwa, kichukuliwe cha kuchukuliwa kidogo ndio kifanyiwe sadaqatun jaria. Sadaqatun jaria kwa uhai wako ifanye sadaqatun jaria. Kaangalie mashruati alkhairi ambayo kwamba yafanywa na wewe uende ukafanye nini? Ukafanye. Waweza peke yako fanya, hauwezi fanya peke yako, basi pale unapo watu wafanya kile kidogo chako na wewe changia, kwa sababu kuna msikiti ulijengwa, aliyejenga msikiti ni mfadhili na akasema hataki kusaidiwa kitu chochote, lakini kuna mtu mmoja akaomba na kutafadhali, akaambia fundi, huu msikiti wajengwa, nimefurahi na mimi nataka kufanya nini? Tabaruk ya msikiti. Sina vitu vingi, nina jiwe moja peke yake nataka kuweka. Wale mafundi akasema hili jiwe moja halitasaidia kitu chochote. Wakamwambia lilete. Akachukua jiwe moja akalipeleka likawekwa. Ule aliyefanya kheri ya kujenga ule msikiti wote aliota uko janna, ako na mwenzake. Akashtuka sana, asema msikiti nimejenga peke yangu, hii ajira Allah amenipa na amenionyesha ajira yangu ni hii, lakini mbona nina mshirika? Akaenda kiuliza mafundi, akaambia niambieni, kuna mtu yote alichangia? Akaambia kitu kidogo. Kama kitu gani kidogo? Asema jiwe moja. Kwa hiyo ile jiwe moja ajira yake pia ilikuwa ni kama alofanya. Lau kama si jiwe moja kufiksiwa katika mahala, msikiti ungelikuwa na aibu na ila, ingekuwa haikwenda. Sasa pengine pale palipofiksiwa ile jiwe lake ndio ilikamilisha ule mjengo. Kwa hiyo ajira au sadaqatun jaria tufanye hivi tukiwa hai. Sasa ajira kama ile hata umekufa watu waendelea nayo, ni msikiti umejengwa, watu bado waingia kuswali, wale wanaoswali zile thawabu zake zote wewe hata kama umekufa za kufikia mwenyewe. Ni madrasa, Wanafunzi pale wamesoma, kila wanapoingia kusoma wanafunzi, wewe pia wapata nini? Ajra. Watatu kabisa au namba tatu ndio mahalu shahidi ambapo tutakapo ni hapa katika dauri ya mwanamke, tuambiwa ni waladun salih yad'u lahu, ni mtoto mwema ukampata, unapokufa akawa yad'u lahu, anakuombea dua. Ule mtoto umemzaa na wewe mzazi ukaenda mbele za haki, lakini mtoto akawa akuombea dua, akukumbukia kheri, kila kwenye kheri anakukumbukia, akikutilia nia kumtilia mzazi wake. Amesikia mahala kwa tolewa sadaka ya mayatima, asema yangu hii ni kwa nia thawabu zimfikie nani? Marhum fulani, marhum fulani, ambao kwamba ni mzazi wako. Lakini man waladu salih, huu mtoto mzuri ni nani? Sasa ikiwa mama hukutukua jukumu lako kama mwanamke, huwezi kutoa waladun salih, mtoto mzuri. Ikiwa watoto wetu wajua, mtu akishakufa amezikwa, basi nalikuwa nina mama nalikuwa nina baba, alhamdulillah, majukumu yangu yamekwisha, nishawazika, alhamdulillah, ninawafanyia hivi, ninawafanyia hivi, ninawafanyia hivi, nishawazika, alhamdulillah. Lazima mamama tutukue dauri, tuwatabe Ahlul Bait Rasuli, kina Sayyida Zainab, Fatima, Bibi Khadija na wengineo wote, tutukue majukumu yao, yani tufuate sera zao ili na sisi tupate kunyokewa kama leo wao tunavyowasifu hapa kwa kazi yao mzuri walioifanya, wakajitolelea kwa mali yao na nafsi zao. Leo wako kwenye mabustani ambao kwamba tajri min tahtihal anhar, na sisi inshallah tupate hayo hayo. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.